Niko poa wewe.
Mwanaume.
Mwanaume popo chura kama kawaida bwana, tupo kwenye kiparoneka nako skonzi ya udot shemeji.
Okay, siku nyingi sasa zimepita, watu wanatamani kuona unafanya nini kwenye tasnia ya vichekesho, lakini hatukuonioni huko. Vipi baba?
Nipo kuwepo, nipo sema tu bado mambo hayajawa mwani zaidi, ndio maana unaona tunajibanabana, lakini kazi zinafanyika, bado hatujaanza kuzitupia. Lakini chini chini ya carpet zinafanyika kazi, ila hatujaanza kuziweka online.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba labda kuvunjika kwa kundi la Ze Comedy ndo limesababisha hata nyie wenyewe kupotea.
Hakuna, kwanza nitoe hiyo kauli, kundi halijavunjika, tupo na tunakutanaga. Anayeumwa tunamtembelea, anayefanya sherehe tunamtembelea, anayepata tatizo lolote tunaonana na tunatembelea. Bado tu hatujaanza kufanya, tumeamua kufanya kila mtu kwanza mambo yake binafsi, kwa sababu tulikaa muda mrefu sana bila kila mtu kufanya jambo lake binafsi.
Kwa tutegemee kuwaona tena lini mkiwa pamoja kama mlivyokuwa?
Hiyo haijatangazwa na haiwezi kutangazwa kwa sababu, lakini watu wategemee tu hivyo, siku moja comedy tutaapia kwenye television.
Na tu tufigisu figisu kwamba oh, wamegombana gombana mle ndani, kuna baadhi ya watu hawako sawa, sio kweli.
Hakuna hicho kitu. Kila siku tunakaa pamoja na tunakutanaga kwa sababu tunakaa wote sehemu moja, wilaya moja. Kwa hiyo hakuna mtu ukitaka kuona tumegombana, labda usikie mwingine anakaa Mwanza, mwingine Arusha, lakini wote tuko Kigamboni.
Okay, moja kwa moja tuzungumzie kuhusiana na swala zima la wewe kuonekana kwenye kichekesho ukiwa umeshirikishwa na Joti. Hilo pia unalizungumziaje?
Katika kundi unajua kila kitu watu mnakubalianaga, pamoja na mtu anafanya vitu vyake binafsi na mimi nafanya vitu vyangu binafsi, lakini unajikuta Joti anasema mwanangu kuna kitu kama nimekimisi hapa, hebu tukifanye tu kidogo, sio kushirikishwa, yani kwamba tulitengeneza tukisema hebu ngoja tukiachie tu. Kwa hiyo ile ni moja ya idea ambayo tulikuwa nayo pale, tukasema ngoja tuiweke tu, lakini sio rasmi zaidi. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya kionjo tu kile basi.
Kwa sio kwamba utakuwa signed kufanya kazi na Joti siku zote?
Joti tutabaki kufanya naye kazi kwenye kundi tu. Yeye nani yake atafanya na mimi nitafanya ya kwangu peke yangu. Kwa hiyo tuko hivyo yani.
Okay, hizo figisu za watu wanazoongelea unaziclash vipi kwamba sio kweli? Ongea na mashabiki wako basi.
Mimi nataka niwahakikishie kwamba kundi lipo na watu hawajagombana na tunakaa wilaya moja. Kwa hiyo wategemee siku moja Original Comedy wataingia, na bila yani hawawezi kuingia kwanza kwa kutangaza kwamba watakuja tu ghafla team na shangaa kipindi kimeenda hewani. Kwa hiyo hilo ndo wategemee.
Okay, leo tumekuona katika event hii iliyofanyika siku hii ya leo ikiwa ni siku muhimu ya kuzaliwa kwa Irene Uwoya. Unalizungumzaje pia tukio hili?
Yani nimependa kitu kimoja kwa Irene ni kwamba kafanya kitu ambacho anapenda kushirikisha watu tofauti tofauti. Kashirikisha watu ambao sio maarufu, watu ambao hawajulikani na watu ambao wanajulikana na watu ambao tofauti kwenye tasnia tofauti tofauti. Mimi naamini kabisa Irene anatamani hata watu waliokufa wangehudhuria hapa, lakini ndo kazi ya Mungu hawapo. Lakini ukitaka kuona kwamba alikuwa amefanya kitu kizuri, idea nzuri, kwamba watu nawapenda watu yani nikae nao kila siku kama hivyo. Wasanii tusikae mbalimbali sana, tuwe tunatembeleana. Yani kafanya kama yani tusiachane, tuwe tunatembeleana, tunaonana. Kama hapa sasa hivi tunataniana, wasanii tumekutana wengi humu, hicho wachezaji mpira na nini, wanamuziki. Kwa hiyo hiyo idea ni nzuri, alichokifanya hakipingiki kabisa yani.
Tukio hili limewakutanisha wasanii kama wote, muziki, vichekesho, bongo movie na watu wengine mbalimbali wameweza kufika hapa. Wewe kama miongoni mwa wasanii, mnatamani kufanya tukio kama hili kwa muunganiko wa wasanii na sio kwenye kivuli cha birthday?
Kwanza tumezoea wasanii kukutana hivi kama hivi, tumezoea kukutana msibani tu. Hakuna hata ukioa unashangaa kuna baadhi ya wasanii hawaji. Unaona? Kwa hiyo hiki kitu alichokifanya yeye, mimi nategemea tukiondoka hapa itatufundisha kwamba hata kama siku unaandaa tu, hata kama sio birthday yako, unaandaa tu bwana, nyumbani kwangu unaweza ukatafuta wasanii ukakaa nao, watoto yatima na nini hivyo. Lakini hata kama sio birthday, mimi nataka niwaambie wasanii kwamba tusifanye hivi kwa sababu ya birthday yako tu ikifika. Sawa, hii ni idea nzuri, lakini mimi natamani mtu akae tu siku moja amepata mafanikio kwenye kazi yake, aseme jamani, njooni, nipo nyumbani hapa, niko nyumbani, kuna nyumba nimepanga hapa, wameniruhusu kufanya party. Kwa hiyo hii idea ni nzuri sana, haipingiki hata kwa msanii mwingine yoyote. Na ukisikia mtu analiongelea vibaya, ujue huyo hajui kwanza hata alizaliwa lini.
Au pono?
Au ni pono.
Asante kwa time yako.
Asante sana mwanaume, tuko pamoja hapa bwana. Unajua niko happy. Global TV hatari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu. Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.